E bwana, kimenuka tena huku, hali ni tete, hali ni tete kweli kweli. E bwana, Rais Daktari William Ruto akiwa ziarani nchini Tanzania kule jijini Dar es Salaam amezungumza mbele ya hadhara ya umma wa Watanzania akisema kwamba yeye na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Tanzania, wamekubaliana kwamba bomba la gesi ya Mtwara litatoka Dar es Salaam kupelekwa Mombasa nchini Kenya na baadaye litajengwa tena kupelekwa moja kwa moja mpaka jiji la Nairobi. E bwana, kumekuwepo na maswali mengi sana mitandaoni wakihoji kwamba hiyo gesi vipi, mbona Rais William Ruto anaitaka gesi ya Tanzania? Vinginevyo wengi wanahoji wakisema kwamba gesi hiyo vipi, mbona haijawahi kuwanufaisha Watanzania? Ikumbukwe kwamba ugunduzi mkubwa wa gesi nyingi sana huko kusini mwa Tanzania, yani Mtwara, ulikuja na matumaini mengi, huku wanasiasa kipindi hicho Rais Jakaya Kikwete akiwa madarakani waliahidi kwamba tatizo la umeme limefika mwisho, lakini huku wakisisitiza tatizo la nishati na gesi ya kutumia majumbani litakwisha kabisa. Lakini kiujumla ni kwamba tatizo hilo limebakia pale pale, na simulizi zinazohusu manufaa ya ugunduzi wa gesi ya Mtwara katu hazijawahi kusikika tena tangia Jakaya Kikwete aondoke madarakani. Na ikumbukwe pia kuwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani aliachana kabisa na mradi wa mambo ya gesi na alienda kufua umeme katika mradi mkubwa unaofahamika kama Nyerere Gorge katika mbuga ya wanyama kule Selous. E bwana, sasa tumsikilize Mheshimiwa Daktari William Ruto akizungumza mkakati wa kuibeba gesi ya Tanzania, kuisafirisha kuipeleka Mombasa na mwisho wa siku kupandishwa Nairobi. E bwana, hii ni Vuta ni Kuvute.
Jambo la pili ni bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika. So we will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi, so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes and domestic use in Kenya, as we use the resources we have in our region to improve the quality of life for our people and to also improve the competitiveness of our industries and our investors, so that we can be competitive as a region and be competitive as a country. And Your Excellency, I want to commit that the government of Kenya is going to make it possible for the investors involved in this project, because it is a public-private partnership project. We are going to ensure that whatever the government of Kenya needs to do will be done in a timely, efficient, and effective manner, so that in the shortest time possible, we can access the gas resources that you have in your country to drive the industrialization in our country. I am very confident that as the ministers get down to work, they will provide a brief to you and me so that we can fast track this project. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana mambo ya utalii kati ya nchi zetu mbili.
Tuko na resources ya utalii Kenya na tuko na resources ya utalii hapa Tanzania. Wanyama wale tunao kule Kenya ni wa kutoka huku Tanzania, na wale wenu huku Tanzania ni wa kutoka kule kwetu Kenya, na wanatembea bila matatizo yoyote, hawahitaji passport, hawahitaji visa, na vile vile ndivyo tunataka tushirikiane. Kama wanyama wanaweza kufanya mambo yao bila matatizo, na sisi tuweze kufanya mambo yetu bila matatizo. Yale vigezo? I am learning from Madam Kiingereza, yeah. Yale vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara isiendelee kwa njia ya taratibu na rahisi, officials wetu watusaidie na mawaziri wafanye kazi yao ili tuyaondoe hizo vigezo na biashara hiyo iweze kuendelea kwa manufaa ya watu wa Tanzania na watu wa Kenya, as we share the resources that we have and benefit the region and our people in a much more effective and efficient manner. Vile vile naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi na mimi ndio chief ya mahasla, so tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Ile msingi wale waliotutangulia, Rais Nyerere, Rais Jomo Kenyatta, wamejenga hii msingi ya uhusiano mzuri ama mwema kati ya nchi zetu hizi. Sisi ambao tumekuja baada yao, tunataka kujenga kwa hiyo msingi ya kuunganisha watu wa jumuiya ya East Africa kwa pamoja, na ili tuweze kufaidika sote tukiwa tunajenga uchumi zetu na tukiwa tunajenga nchi zetu. Nimeshukuru sana, poleni, Kiswahili yangu kidogo ni lukumba lukumba, sijui, lakini ndio hivyo sasa, tutazoeana tu, tutaendelea nafikiri tukija mara mbili tatu hii Kiswahili tutaielewa. So asanteni sana, tunawatakia heri na tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Shukran sana. Baada ya kusikiliza viongozi wa nchi hizo mbili, Mheshimiwa Ruto Samoei William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ningependa kumkaribisha Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki.